Mimi ni mbunge wa jimbo la Kilolo, mkoa wa Iringa, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI. Na mbunge wangu ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii anaitwa Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa Mikumi, lakini kwa leo, kwa sasa hivi hatujaongozana naye hapa, kwa hiyo mimi naongoza hii kamati hapa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, na mengi tayari yamezungumzwa. Na niliacha mengi yazungumzwe na wengine ili mimi nizungumze kwa kifupi tuweze kuhitimisha. Kwanza niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri mliotuandalia, na niwashukuru sana kwa miradi yote ambayo tumeikagua ambayo inaendelea, ikiwepo barabara, lakini pia yakiwepo haya majengo ya wodi pamoja na majengo mengine ambayo yanajengwa. Na niwapongeze kwa usimamizi mzuri, niwapongeze TARURA kwa usimamizi wa barabara, lakini pia nimpongeze hospitali na injinia wa wilaya kwa ajili ya usimamizi wa majengo hayo ambayo yameanza. Na nitoe wito kwamba kuwe na usimamizi bora wa haya majengo ili tuweze kupata majengo bora yatakayodumu na ambayo yataweza kuwa na ubora wa kuweza kuwafanya wananchi waendelee kufaidi. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi mnavyoona hapa Arumeru ndivyo ilivyo kwenye maeneo mengine pia, na kwenye maeneo mengine mengi sana ya nchi yetu. Ametoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali, na kwa hiyo tunaposema sisi ndiye anayetudai ni ukweli ambao bila shaka hata ninyi hapa kwenu haupingiki, na mwenyekiti wenu wa chama amelisema hilo. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumtia moyo, na tuendelee na sisi kuwa wazalendo ili tuendelee kushiriki kwenye miradi ya maendeleo ambayo fedha anatuletea. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza mbunge wa jimbo lenu Mheshimiwa Noah kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia kama tulivyoona na ambavyo imesemwa na wenzangu, kwa jinsi anavyopambana kuhakikisha kwamba maendeleo ya eneo hili yanakuwepo. Sasa baada ya kusema hayo na baada ya kukagua miradi, nina maagizo machache na maelekezo ya kutoa ambayo yanaweza kusaidia kuendelea kuboresha huduma kwenye eneo hili. Tulipokagua barabara tuliona imejengwa kwa vipande vipande, yani kila mwaka inajengwa kipande kidogo. Na kwa kuwa kamati ya bunge ya kudumu ya bunge imefika hapa na imeona kwamba hili ni eneo la huduma na imeona kwamba barabara kwenda hospitalini ni muhimu sana, tumemwagiza katibu mkuu wa TAMISEMI kwamba awamu ijayo wamalizie hii barabara kipande chote. Katibu mkuu amelipokea hilo, lakini mkumbuke hii yote ni kwa sababu tumewasiliana pia, na haya yote hatujaanzia hapa. Yalianza tangu wakati tunazungumza na mbunge wenu kwamba mkifika pale kuna kile kipande, naomba mtakapofika pale mnisaidie kikamilishwe. Kwa hiyo kwa kilio cha mbunge, kwa kilio cha ninyi wananchi, tumezungumza na katibu mkuu na bahati nzuri amelipokea, na hakika awamu ijayo sasa hamtaona nusu, mtaona barabara inafika mpaka mwishoni. Lakini pia tumefika hapa tumekagua majengo na tulimuuliza injinia kuhusu utaratibu wa ukamilishaji wa majengo. Agizo letu ni kwamba kwa mkuu wa mkoa, lakini pia kwa viongozi wote, kwamba majengo haya yakamilike kwa wakati kama ambavyo ratiba inaonyesha, ili wananchi waendelee kufurahia huduma, lakini pia yakamilike kwa ubora. Hilo nina hakika litafanyika. Na jambo la mwisho, mwenyekiti wa chama amewasilisha ombi linalohusiana na uzio. Nina hakika tunaye mwakilishi kutoka Wizara ya TAMISEMI anayehusika na masuala ya afya, bila shaka hilo amelipokea, na kwenye mipango yenu kama wizara, basi si hospitali hii tu, lakini pamoja na hospitali nyingine zote ambazo mazingira yake yanahitaji uzio, basi zipewe kipaumbele, ikiwemo hii hapa, na hakika hii mtaipa kipaumbele.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Tinayo, ni diwani wa kata hii ya Olturumet. Kwa ujio uliokuja leo, kusema ukweli, kwa mimi kama diwani wa Olturumet ni faraja kubwa, na ni faraja pia kwa wananchi wa Olturumet, kwa sababu ugeni huu umeleta neema kubwa.
Pamoja na kuwa kuna kazi kubwa inayoendelea hapa na ambayo ni ya kujenga majengo manne katika hospitali hii ya kwetu ya Olturumet, na ambayo kusema ukweli inaenda kuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi, lakini kuna neema nyingine pia na ambayo kamati hii imeleta kwamba barabara hii ya kwetu ya hospitali wamekubali na wametoa maelekezo kwa wizara yenyewe ya TAMISEMI kwamba angalau kwa mwaka unaokuja, yaani mwaka kesho, wasijenge tena kwa vipande vipande kama ambavyo TARURA walikuwa wanajenga kwa vipande vipande, na kwamba sasa hiyo kilomita 1.5 iliyobaki itajengwa yote. Kwa Olturumet sisi tunaona haya ni maendeleo makubwa, na kusema ukweli ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze kwa kazi kubwa inayofanywa, na si kwa maana ya hospitali tu. Ukienda kwenye elimu pia, ukiangalia shule za sekondari zimebadilika mno. Ukiangalia barabara zinazojengwa za changarawe vijijini huku ni kubwa mno. Yaani ukiangalia miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia ukalinganisha na miaka ya waheshimiwa marais wengine waliotangulia, kuna tofauti kubwa yani. Yaani kuna gepu kubwa, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kwa mimi kama kiongozi na diwani wa kata Olturumet, hakika naweza kusema kwa niaba ya wananchi wa Olturumet namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Sawa, pengine kuna ujenzi wa hospitali wa vyumba hapa, pengine itasaidiaje huduma katika eneo hospitali hii? Karibu.
Itasaidia sana. Hospitali hii ni inatumika na karibu halmashauri nzima ya Arusha DC. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani wananchi walikuwa wanateseka. Kwa hiyo itasaidia kwa sehemu kubwa. Wananchi wengi walikuwa wanakuja hapa wanakosa huduma, hata huduma ndogo, kiasi kwamba wanajikuta wanatumia gharama kubwa kwenda kwenye hospitali zingine upande ule wa Arusha mjini na maeneo mengine. Lakini sasa itakapokuwa imekamilika hii kazi na haya majengo yakaanza kufanya kazi, kwa maana huduma inayotarajiwa kuanza hapa, hakika itakuwa ni msaada mkubwa na ni neema kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo itasaidia mno.
Kwa majina naitwa Dr. Lotus Mzablon, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya, hospitali ya Olturumet mkoani Arusha. Tumepokea milioni 900 kutoka serikali kuu tarehe 22 mwezi wa kwanza 2024 kwa ajili ya ujenzi wa majengo manne, jengo la OPD, jengo la X-ray, jengo la mortuary na jengo la maabara, ambayo mpaka sasa mradi umefikia hatua ya msingi. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia shilingi milioni 900 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma katika hospitali yetu. Tuna manufaa makubwa kutokana na mradi huu, nikianza na jengo la OPD ambalo litasaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa, lakini pia itasaidia kuanzisha kliniki za madaktari bingwa kutokana na ongezeko la vyumba, na itasaidia kuangalia wagonjwa wanapoingia, kuwachambua, sababu kuna sehemu inaitwa triage katika jengo hili kupunguza msongamano wa wagonjwa. Lakini pia katika jengo la maabara tutasaidia kuongeza huduma zingine za vipimo kutokana na ongezeko la vyumba katika maabara mpya. Lakini pia kwa jengo la X-ray tutapata huduma ya X-ray katika hospitali yetu, kwani sasa wagonjwa hufuata vipimo hivyo hospitali ya mkoa. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kutoa huduma ya kwa watu wenye matatizo ya kansa ya matiti kwa ajili ya uchunguzi, kwani katika jengo hili jipya litakalojengwa la X-ray lina chumba hicho maalum. Lakini pia tutapunguza usumbufu kwa wananchi kwenda kuwapumzisha, kwenda kwa hifadhi ndugu zao wapendwa wao waliofariki katika hospitali ya Mount Meru, kwani itakuwa ni sehemu ya karibu. Kwa hiyo binafsi pamoja na hospitali kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuikumbuka hospitali na kuipa mradi huu mkubwa katika hatua za kuendelea kuboresha huduma.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Sheli Ayubu, ni mhudumu wa afya hapa hospitali, ninahudumia jamii kijumla. Tunaona barabara yetu inaendelea vizuri, tunamuona kiongozi wetu mama yetu Samia Suluhu anavyopambana, lakini pia tuna mwenyekiti wetu, tuna mheshimiwa wetu Noah Lembris anavyojitahidi kutupambania. Tunaamini ya kwamba ndani ya mwaka huu mzima tutakuwa tumemaliza barabara ile na wananchi wote watakuwa wamepata Wamepata barabara nzuri, lakini kuna maji mengi sana yanapita pale. Naamini kwamba watatusaidia kujaza barabara ile ili kwamba yale maji yaweze kupata njia moja, na kushirikiana na madaktari wa hospitali pia. Wakati mwingine inakuwa changamoto kumwaisha mgonjwa kumfikisha hapa kwa sababu ya purukushani ya barabara ni mbaya.
Majina yangu ni Kedimon Yohana Manyika. Tukio la leo kwanza ni furaha kubwa sana kwa kata yetu ya Olturumet, hususani halmashauri yetu ya Arusha DC, kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kabisa kutembelewa na kamati ya Bunge TAMISEMI ambayo huwa tunaisikia inazunguka maeneo mbalimbali, lakini leo limetufikia na hususan imefika kwa sababu ya uanzishaji wa majengo haya ambayo tunayatekeleza baada ya kupokea milioni 900 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ujenzi huu utasaidia huduma, utaongeza huduma kubwa sana kwa majengo haya yanayojengwa, OPD, X-ray, mortuary, kwa sababu tulikuwa kwanza mortuary ambayo ya kisasa, na vile vile vifaa tiba tulikuwa hatuna, lakini kwa majengo haya ambayo yanahitajika yamalizike, hayawezi kuanza kazi kabla haijawa na vifaa ndani ya hayo majengo hayo. Kwa hiyo tunahakika na jinsi majengo yatakavyoisha ndivyo vifaa tiba vitakavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa wananchi hapa ambao walikuwa wanapata adha ya kwenda sehemu mbalimbali ambako ni mbali kwenda kutibiwa kwenye vituo vya afya au zahanati, hawatakwenda tena, bali watakuwa na imani sasa na hospitali yao ya wilaya kwamba imekamilika kwa kila kitu, kimajengo na vifaa tiba.
Sawa, mheshimiwa, unazungumzia kuhusiana na kipande cha barabara ambayo labda inaendelea katika eneo hili.
Ndiyo, sisi tulipata taarifa kwamba itajengwa kwa awamu kama 4-5 hivi. Tukaona kwamba hii awamu ya awamu wanaweza kufika hadi 2024 au 25. Huo ni muda mrefu sana, lakini tunashukuru pamoja na kwamba tulikuwa tunataka tuulize hilo swali kama sisi wana kamati ambao tunasimamia hospitali hii, lakini limetatuliwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya Bunge kwamba amewaagiza TARURA kwamba wahakikishe barabara hii wanaimaliza watakapoanza awamu yao hii ya mwisho, wahakikishe barabara wanaimaliza, kwa sababu barabara hii inakuja kwenye sehemu nyeti ya huduma za wananchi.